Yes, taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2023, ambapo matokeo haya yameweza kutangazwa na Baraza la Mtihani Tanzania NECTA, ambapo matokeo yameweza kutangazwa huko visiwani Zanzibar, ambapo tunashuhudia ufaulu umeweza kuongezeka kwa mwaka huu 2023 kwa asilimia 0.26, ambapo ikumbuke kwa mwaka jana 2022 watahiniwa ambao waliweza kufanya mtihani walikuwa 104,549 na ufaulu wao ulikuwa ni asilimia 99.23. Lakini mwaka huu 2023 watahiniwa ambao wameweza kufanya mtihani wa kidato cha sita ni 106,883 na ufaulu wao umeweza kuongezeka kwa asilimia 0.26, ambapo katika watahiniwa waliofanya mtihani mwaka 2023 wasichana walikuwa ni 47,340 huku wavulana wakiwa ni 59,543. Watahiniwa waliofaulu kwa ujumla wapo 93,136 sawasawa na asilimia 98.97. Watahiniwa ambao wamefanya mtihani kwa upande wa wanawake na kufaulu ni 46,707, ufaulu wao ni asilimia 99.51. Lakini kwa upande wa wavulana waliofanya mtihani na kuweza kufaulu ni 57,842 sawasawa na asilimia 99.00. Kwa hiyo tunaona ufaulu wa mwaka huu 2023 umeweza kuongezeka kwa asilimia 0.26 ukilinganishwa na ufaulu wa mwaka 2022, ikidhihirisha vijana kwa sasa wanasoma na kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao ya kujipima ama mitihani ya mwisho kwa ajili ya kwenda level fulani. E bwana, kama ni Mtanzania, taarifa za ufaulu kuongezeka wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la kucomment hapo chini ka comment. Asante, bye bye.